Hatua ya makao makuu ya halmashauri ya wilaya Geita kuhamishiwa katika kijiji na kata ya Nzera imeibua malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi wa jimbo la Busanda wakilalamikia umbali na gharama za kufika makao makuu, kwani wanalazimika kusafiri kwenda na kurudi umbali wa zaidi ya kilomita 160.
Kwa mujibu wa sera za serikali, pamoja na mambo mengine, ni kusogeza huduma karibu na mwananchi. Lakini kinyume chake sasa, badala ya kusogezewa huduma karibu na mwananchi, huduma zinapelekwa mbali zaidi na wananchi. Ni kweli kabisa Nzera kuna wananchi pia, lakini ni vema wakaangalia, serikali ikaangalia kwamba unapoweka pembezoni namna hiyo, hawa robo tatu nao waacha huku, unawatendea haki ipi?
Hata kama inawezekana hiyo vivyo, kwa sababu hata hii wilaya ya Geita ukiangalia jinsi ilivyo, kuna mwananchi yuko pale nani Nyaseki, ukiambia kuanzia kutoka Nyaseki kwenda Geita halafu tena kapitiliza kwenda nani kwenda Nzera, ina maana inakuwa kama umemfanyia gharama mara mbili. Ni bora kama inawezekana hata mkaturudishe tukao mjini, sisi ile tuwe tunaishia tu hapa nani halmashauri ya mji, sio kutupeleka kule, kwa sababu kutupeleka kule ni kama kutupa adhabu wananchi wa Bukoli. Na tunafikiria kwa nini sisi mtupeleke huko? Si ni bora mturudishe hata halmashauri ya mji.
Mimi nadhani ukitaka kufanya kitu si unauliza kwanza wananchi na nini? Hao wanaamua tu. Kama ni kuamua tu watakuwa wametukosea. Wangetuuliza kwanza iwe wapi, tukapiga kura, kura ikaendaje, tukafanyaje, tukakubaliana. Hatukushirikishwa.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Bukoli Bwana Faraji Seif ameunga mkono kilio cha wananchi hao na kusema kuwa baadhi ya wananchi wakiwemo watumishi wa serikali tayari wameanza kuathiriwa na mabadiliko hayo na utatuzi wa haraka unahitajika.
Jina naitwa Faraji Rajab Sefu, diwani wa kata ya Bukoli. Lengo la serikali ni kusogeza huduma kwa mwananchi, lakini pia lengo la serikali ni kupunguza gharama. Tofauti yake sasa hivi mwananchi analazimika kutembea zaidi ya kilomita 110 kwenda kutafuta huduma Nzera, tofauti na malengo ya serikali. Pale Geita ilikuwa ni kilomita 42 kutoka mpakani mwa ndani ya kata hii ya Bukoli au Butobela kwenda mpaka Geita ni zaidi ya kilomita 70, na kutoka Geita kwenda mpaka Nzera ni zaidi ya kilomita 45. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani badala ya kusogeza huduma na kupunguza gharama kama malengo ya Mheshimiwa Rais alivyoagiza kwa waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo hayajatimia, kwa sababu badala ya kupunguza imeongezeka. Sasa ombi letu tunamuomba Mheshimiwa Rais pia Suleiman Jafo waziri wa TAMISEMI angalau atakapopata taarifa hizi au atakapopata wasaa wa kuja kufanya ziara, angalau aje atembelee jimbo zima na tarafa nzima mpaka mpakani. Mimi hapa kata yangu iko napakana na Mbogwe, napakana na Kahama. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mtu anatoka mpakani mwa Kahama anakwenda mpaka Geita katikati, lakini pia anakwenda mpaka Nzera zaidi ya kilomita 100 na kitu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Geita Ali Kidwaka amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kusema kuwa mchakato wa upatikanaji wa halmashauri nyingine upande wa jimbo la Busanda unaendelea iwapo viongozi wa ngazi za juu wakiridhia.
Lakini kama tulivyoeleza, tulikuwa na maombi na mchakato wetu ya kuhakikisha ambayo ya muda mrefu ya kuhakikisha ya kuomba kupata halmashauri ya wilaya ya Busanda. Mipango ilipitishwa pia kwenye kikao cha RCC, lakini kama unavyojua Katoro imetangazwa kuwa mamlaka ya mji mdogo tangu mwaka 2014, na mamlaka ya mji mdogo ni mkakati wa kuhakikisha kwamba inakuwa halmashauri ya mji. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kufuatilia maombi yetu, na pengine kwa miaka ijayo kama tutafanikiwa, kama viongozi wataridhia, basi tunaweza tukawa na halmashauri mbili au tatu ambayo itakuwa imepunguza tatizo hilo kwa kiasi kikubwa.